Katika miaka ya hivi karibuni, kasi ya usikilizaji kesi imeongezeka sana na tatizo la mrundikano wa kesi au mashauri limepungua kwa kiasi kikubwa. Na kupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na watendaji wote wa mahakama kwa kazi nzuri mlizozifanya katika kipindi hicho. Mathalani, mwaka 2020 mahakama za mwanzo ilisikiliza mashauri 164,758 na mlindikano, yaani kazi zilizokaa zaidi ya miezi 6 zilikuwa 29 tu. Mahakama za wilaya zilisikiliza mashauri 43,149 wakati mrundikano au mashauri yenye zaidi ya miezi 12 ulikuwa 18%. Mahakama Kuu Division ya Uhujumu Uchumi ilisajili mashauri 11 mwaka 2020 na kusikiliza mashauri 9, wakati mahakama ya rufaa ilisikiliza mashauri 1216 mwaka 2020 na mrundikano katika mahakama hiyo, yani mashauri yenye umri wa zaidi ya miezi 24 yalikuwa mashauri 155 tu. Asanteni sana, hongereni sana kwa kuchapa kazi vizuri. Nasema kwa dhati haya kwa uhakika ni mafanikio makubwa sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Hongereni sana mahakama, lakini niseme kuwa mafanikio haya yamechangiwa pia na maboresho yaliyofanyika kwenye taasisi nyingine zinazosimamia masuala ya haki na sheria nchini, ikiwemo uamuzi mkubwa uliofanywa na serikali mwezi Februari 2018 ya kutenganisha majukumu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya taifa ya mashtaka na kuanzisha ofisi ya wakili mkuu. Kutokana na uamuzi huu, kasi ya uchunguzi au upelelezi imeongezeka na tatizo la mawakili wa serikali kutokea mahakamani limepungua, na hivyo kuongeza kasi ya usikilizaji wa mashauri ikiwemo kwenye mabaraza ya usuluhishi ndani na nje ya nchi. Lakini pia pamoja na mafanikio mengine makubwa yaliyopatikana yakihusisha vyombo mbalimbali ikiwa polisi na wengine, navyo vimechangia kiasi kikubwa kwa kurahisisha masuala ya upatikanaji haki. Hata hivyo, nimesikia sana taarifa kwamba kamati za maadili za maofisa wa mahakama za mikoa na wilaya ambazo kisheria zinaongozwa na wakuu wa mikoa na wilaya zimekuwa hazikutani. Wamepewa hayo madaraka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa ajili ya kushughulikia masuala ya maadili, hawakutani, na hivyo kushindwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi wenye makosa. Napenda kutumia fursa hii kuagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kamati hizo za maadili zinakutana. Na kwa mwezi huu wa pili nitataka nipate ripoti ya wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wamekutana mara ngapi kusimamia hizi kamati za maadili za watendaji wa mahakama na maeneo mengine, kwa sababu saa nyingine unaweza ukalaumu huku, kumbe watu waliopewa madaraka ya kusimamia wamekaa kimya na hawataki kukutana. Sasa nawaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, huu mwezi Februari tumeanza leo tarehe 1, muhakikishe mmekutana. Nataka nipate ripoti ya kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya amekutana na kamati hizi za maadili na ameshughulikia vipi haya maswala ambayo mimi na uhakika wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakilisimamia hili litapunguza kelele na shida za wananchi wanazozipata kwa baadhi ya watumishi ambao si waaminifu